Mradi wa bilioni 4, mradi wa bilioni 6 inaipewaje kamati ya maji pasipo mtaalamu? Tumetoa maelekezo ndani ya muda mfupi. Sasa hivi uelekeo wa Wizara ya Maji kupitia Chuo cha Maji, nafahamu naingia MOU na RUWASA. Sasa hivi kila mradi wa maji kutakuwepo na technician na atakuwepo mhasibu. Na mmefanya zaidi ya vijana 400 wamekwenda. Mimi nimefanya ziara kila eneo ambalo unamkuta kijana wa chuo cha maji, basi mradi unafanya vizuri. Hongereni sana. Tumepeana maelekezo, chuo cha maji lazima kijitofautishe na vyuo vingine vyote. Chuo cha maji field zake lazima zikubali kubadilika. Hatuwezi kujenga miradi mikubwa kama Arusha, mradi wa Tabora, Igunga, Nzega, mnashindwaje kuwapeleka vijana pale kwenye field? Hili hata hawa wanapoondoka, basi vijana wetu wanakuwa na ujuzi ambao wanaweza kusaidia. Inakuwaje swala la uvujaji wa maji na revenue water iwe kila siku ndio donda ndugu? Chuo cha maji lazima muje na majawabu. Leo Wizara ya Maji imekuwa na mita lukuki, mita za maji, hii inazunguka kulia, hii inazunguka kushoto. Kwa nini hamji na majawabu ya kutueleza Wizara ya Maji inatakiwa itumie standard hizi? Leo tumepita tumeona baadhi, kuna mita pale sijui Lyson, na nimewaelekeza lazima muwaite waje kufanya presentation katika wizara, muone dunia wapi ilipo na wapi tunapoelekea. Wadau wapo wazuri. Tumeshuhudia baadhi ya maeneo nchini watu wanaathirika na madini ya fluoride, watu wamepinda viungo, meno yanaharibika. Nilikuwa na mchallenge mtu pale wa Ngurudoto, nikamwambia kwa nini mnatumia bone charcoal hiyo? Nchi yetu ina maeneo mengi, ina madini mengi, hatuwezi kujua component zilizomo katika hiyo bone charcoal. Ili tukutumia madini haya tukapata solution ambayo itaweza kusaidia kuondokana na hii adha. Leo ukienda baadhi ya maeneo Arusha, Singida, maeneo ya Manyara, watu viungo vyao vinaharibika kwa sababu ya madini ya fluoride. Niwaombe sana, kongamano hili ambalo tunasema la siku 3, basi tuje na majawabu ambayo yataweza kusaidia wizara yetu ya maji.